Mimi sasa wewe si bure, lakini nimesema wewe ni bure. Nikisema wewe ni bure, hata kama wewe si bure, imegusa moyo wako. Hai. Tu mjinga huyu. Ha? Nani mjinga? Sasa mimi umeguswa sababu nimenena, na hiyo neno ndio inagusa moyo wako. Ukitaka moyo wako uguswe, enda kwa neno la Mungu. Ile neno la Mungu litagusa moyo wako. Ai, kama mmeipata hiyo. Kirui simama. Na keti chini. Sasa nimesema simama, keti chini, hiyo ndio imemgusa Kirui. Alright? Na wewe ukitaka kuguswa na Mungu, na ukitaka kuguswa roho yako kwa njia ya sawa, enda kwa neno la Mungu likuguse. Likuambie simama, keti. Likuambie wewe ni mwana wa Mungu, useme amen. Likuambie wewe Yesu Kristo amechukua dhambi zako akazitupa zote, wala huna shida, useme amen. Amuipati. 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 Nawaambia kitu ambacho kinagusa roho ya mwanadamu ni neno. Yes. Unamwona huyu brother hapa ni mpole sana. Anaweza amka akakutia mbao ukashangaa sababu umemwambia kitu tu. Usimguse, usimpige jiwe, mpe neno amke na wewe. Au mpe neno acheke na wewe. Ala. Ala. Sister, you are doing very well. Mungu akubariki sana. Sio mbona amefurahi? Naambia you are doing very well, Mungu akubariki, amefurahi, amejua. Na hajui nasema which side is doing well. Kama ni hapa au ni wapi sijasema. Lakini nimesema she's doing well. Basi hiyo doing well yenyewe amtosha. Yeye hataki kujua ni wapi. Ni well tu. Bora iwe ni well. Tosha. Kwa hivyo na mimi nawaambia kuanzia sasa, tafuteni neno la Mungu ndani ya mioyo yenu, mupate kusikia raha ambao tunasikia. Wewe huwezi, mimi nikwambia haijalishi wakiniambia nini, nikirudi kwa neno la Mungu vile nimesema kunihusu, raha imejaa moyoni tele. Jifunze hivyo. Mi huudhika, naudhiwa na mafundi, naudhiwa na kila mtu. Yaani unajua mimi saa yote ni mtu wa kuudhiwa tu. Lakini kuna mahali nafika naangalia neno la Mungu. Linasemaje? Likiwa vile limesema nikifanya, roho yangu natulia. Kama kuna jamaa alikuwa amenifanya vibaya sana, vibaya ile mbaya mbovu, yaani mpaka nikasema huyu jamaa sitasema naye. Huyu jamaa hata sitaki kumuona. Lakini neno la Mungu linaniambia mpende. Mpende jirani yako jinsi unavyojipenda wewe mwenyewe. Sasa nimekutana naye nikamtizama, nikasema sasa kama ni mimi ningekuwa najipenda ningefanyaje? Basi huyu anajua hiyo story. Nikamwambia basi nimekusamehe. Kwisha maneno. Sababu niliona neno la Mungu linaniambia samehe usamehewe. Na raha ikaingia mpaka leo sisi tuna raha sana. Hata tukikutana tunafurahiana. Na zamani ilikuwa tukikutana tunaangaliana ile ya kwamba aseme nimuonyeshe. Wacha afungue mdomo ajue niko mimi. Atamke tu. Najua akitamka atakuwa amenilenga. Lakini sasa siku hizi sina haya, nasema hata nikimwona nasikia kumtamkia wema, ai kazi mzuri nini. You know, so please, jifundisheni kwamba waweza kuwa mzuri lakini maneno yako yanaumiza watu. Au waweza kuwa mbaya lakini maneno yako yanafurahisha watu. Conmen ni wabaya lakini maneno yao yanafurahisha watu. Kwa hivyo waweza kuwa wewe ni mzuri uzuri wako ukaharibiwa na maneno, au ukawa mbaya ubaya wako kuonekana mzuri sababu ya maneno. Kwa hivyo chunga maneno yenu, lakini chunga neno moja tu, tafuta neno la Mungu katika maisha yako uweze kuishi kwa raha. Haleluya.
Nataka kujifunza neno moja hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kutokana na imani? Mlipokea Roho vipi nyinyi? Au hamjapokea? Kwa matendo yenu? Si kwa kusikia. Ulipokea wokovu vipi? Kwa matendo yako? Si kwa kusikia. Ukasikia Yesu Kristo anaokoa. Uliposikia ukaamini. Ukaamini ukapokea wokovu. Si ndio? Praise be to God. Ala. Mimi nasikia raha sana nikiongea haya maneno kwa sababu roho yangu imeniambia mimi nitakuwa na nia moja. Alright? Kwanza kupambana na ngome. Sema nia ya kupambana na ngome. Hiyo nitapambana nayo, hiyo ndio kupush kwangu. Na hiyo ngome inavunjwa na neno la Mungu. Alright? Na hiyo nataka kuambia kabisa, hiyo ndio shida yetu kubwa. Tuna ngome mbaya sana. Ataniona, atanijua. Kwani yeye ni nani? Alinifanya. Wewe alikufanya na wewe ulifanya Mungu nini tangu uzaliwe? Wewe ni mbaya zaidi. Ni neema ya Mungu tu imekuweka hivyo. Na wewe kwani hiyo neema huwezi kuextend? Ai, mmenyamaza sababu hamtaki. Si ni ngome hiyo? Vunja ngome ya shetani tu. Vunja ngome ya shetani tu, vunje. Haribu nguvu zake alipo na ufalme, shambulieni ngome zake. Haleluya, utukufu apewe. Vunja ngome ya shetani, mtukuze Bwana. Mnanielewa? Mimi kuna wakati mimi jamani, wajua wale hawanijui. Mnaniona hapa mnasema huyu jamaa, mimi ngome huingiliwa. Ngome huingiliwa. Alafu mwisho nasema hii ngome wache ivunjwe na neno la Mungu. Nauliza kama mimi, ulijiuliza swali, kama ni mimi na nimemkosea Mungu kiasi hiki, ningefanyaje? Mungu angenisame? Angenisame. Ndio juzi unaona siku ile brother anasema one time. Alafu namwambia wewe. Yaani nienda nikasema hakuna wewe one time. Umenifanya niwe muongo, umenifanya niwe, umenifanya. Ile ngome alikuwa ameingia jamaa ngomeni, ananiambia huyu amekufanya uwe hivi, amekufanya uwe hivi, hiyo ngome ikaingiliwa, nikakaa. Anamwambia hakuna mambo ya msamaha hapa, hakuna, wewe ni one time. Kuna msamaha. Toka uende kabisa. Brother huyu asikanyage hapa. Lakini sasa natembea hivi, ananiambia wewe unaomba msamaha kwa Mungu kweli wewe? Neno la Mungu linasemaje kukuhusu wewe? Yaani nimesema hivi, wewe ni kwa neema tu. Mungu amekupatia nini? Neema. Ni kwa neema tu. Wewe mambo yako haya kama si neema ungekuwa umeisha kitambo sana. Kwa nini huwezi kuextend hiyo neema? Unasikia na yule anamwambia usirudie tena. Huwa ni ngome inavunjwa. Inavunjwa na neno la Mungu. Kwa hivyo leo umejua ngome. Ngome iko wapi? Ngome iko wapi? Na hii ngome haiwezi, ina mambo yake mpaka utafute neno la Mungu liingie ndani lifanye kazi. Mungu awabariki sana.